KTV TZ Online, kama ada zile ambazo zimeanikiza kwa siku ya leo pale nchini Kenya. Viongozi wa upinzani nchini Kenya wanataka maafisa wa vyombo vya usalama nchini humo ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya raia 57 kufunguliwa mashtaka. Viongozi wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga wamesema wataenda mahakamani kuwafungulia mashtaka ya kuua kwa kukusudia maafisa wa vyombo vya usalama akiwemo Inspector General wa Polisi Joseph Boinnet. Wakizungumza katika mji wa Machakos ulioko nje kidogo ya mji mkuu wa Kenya Nairobi, wakati wa maziko ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 26 aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Miongoni mwa wabunge Patrick Makau na Joyce Mamene wamesema Jumatatu wataelekea mahakamani.
Wapelekwe kotini na washtakiwe na mauaji ya huyu kijana na ule mwingine. Sio ati kupigwa transfer, wapelekwe kotini. Wakipigwa transfer wataenda kuua mahali pengine. Iko mama ule alipigwa risasi ya goti akaenda Mtungoni hospital, risasi ilipotolewa OCPD na watu wake wakachukua hiyo risasi haraka sana, heti ndio wasiambiwe ndio wameua.
Tunataka kuona haki ikitendeka kwa huyu kijana, ndio apumzike na amani. Ambao wote walihusika na hii kifo, tunataka kuona watu kotini, because that is what is called justice.
Kauli ya viongozi wa NASA inatolewa kuripoti ya mashirika ya haki za binadamu, Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu, Kura Yangu Sauti Yangu, zikisema watu 57 waliuawa katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Oktoba, japo polisi nchini Kenya imekanusha madai hayo na kusema hayana ushahidi. Hii ni moja kati ya zile ambazo zimeanikiza kupitia KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka, hii ni fahari yetu.